Lakini ukikaidi na kutupa shingo yako, anasema hatakuangalia. Lakini kwa sababu mbeba dhambi yuko mahali hapa, ambaye anakubebea bure bila gharama yoyote. Sio kwamba mwanadamu anakuambia kwamba njoo nikubebea mzigo wako, lakini hakupi msaada wowote, hakupi neno la uzima, anakudanganya kwa sababu mwanadamu anapenda kudanganywa. Kweli anaiona uongo na uongo anaona kweli. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu wetu yuko mahali hapa ambaye anaponya, anatakasa. Na leo ukikubali utakuwa.
Amen.
Haleluya. Kwa jina langu naitwa Mary Mathayo Chikawe, niko na mume wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mke wa mume mmoja, nina watoto watano na wajukuu sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mwaminifu, bado anaendelea kutupa uzima. Tunamtangaza yeye aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu wetu anataka usikie siku ya leo. Ukifanya mgumu moyo wako, utaendelea kugaragazwa na maadui shetani. Adui ataendelea kukukanyaga, adui ataendelea kukufanya kwamba wewe ni farasi, maana shetani yuko kwa ajili ya kuharibu watu. Wameimba mahali hapa kwamba watu wamepona kwa sababu wameshamkimbia shetani. Sasa wewe kama hujamkimbia shetani, bado shetani atakufanya daraja la kuwapeleka watu kwenda kwenye uchawi, atakufanya daraja la kwenda kuwapeleka watu kwenye kazi zao. Lakini siku ya leo ukiamua kumkubali Yesu, yeye atakutengeneza, atakufanya kuwa mpya kabisa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Mungu wetu yuko tayari kutengeneza jioni ya leo. Anasema leo anataka kutua mizigo yako, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna mizigo ambayo wewe mwenyewe huwezi kuitoa, lakini yupo ambaye anasema anaweza kukubebea mizigo yako, anaweza kuondolea mizigo yako, lakini ukikataa na kutokutii, anasema utaangamizwa kwa upanga, lakini ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mema ya nchi sio kwamba kwenda kuvinjari kwenye mabaa makubwa, kwenda kwenye viti virefu, ni kupata amani na furaha ambayo utaishi nayo katika ulimwengu huu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wanadamu wanapenda uongo, ndio maana unaambiwa kwamba mama yako amekuloga wewe, kwa hiyo unahitaji sasa umuue ili uendelee kuishi. Na mwanadamu kwa sababu akili yake imefunikwa, anakubali kumuua mama yake na kumuondoa akabaki yatima, lakini aliyemwambia anakuwa bado anaendelea na wasiwasi wake. Lakini mama yako ambaye ameteseka, amekula vitu vibaya, ameona vichungu vitamu, akaona vitamu vichungu, na unasema kwamba anakuloga wewe. Angekuloga wakati umetoka mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unahitaji kumjua Mungu wa kweli, na anataka kuondoe katika ile hali ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba kanisomee, tuingie kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naomba Isaya 1:18 kanisomee.
Isaya sura ya kwanza ya 18, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
19.
Ndio.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
20.
Ndio.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Sio kinywa cha nabii, kinywa cha askofu, kinywa cha mwinjilisti, ni kinywa cha Bwana kimenena haya. Wanadamu wanapenda kudanganywa na wanadamu. Anaambiwa njoo huku ndiko kuna amani, anakwenda anapata vitu ambavyo vinamwondolea amani yake. Lakini Yesu anasema kwamba njoo nikutue mzigo wako.
Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, ukikataa na kuasi utaangamizwa kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaangamizwa kwa upanga. Kwa nini uangamize kwa upanga wakati Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa? Yeye anaponya kila nafsi ambayo inatii na kunyenyekea. Ukija kwa Yesu bila shuruti yoyote, yeye atakuponya, atakuondolea ile nguvu ya dhambi ndani yako, ataweka amani ndani yako, ataweka utulivu ndani yako, kwa sababu yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni, yeye ndiyo msingi imara katika maisha yako. Lakini watu wanabebeshwa mawe, wanapewa watembee na mawe kwamba hayo ndiyo ulinzi, lakini jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo, ambalo ukiliweka katika nyumba yako, ukiweka katika maisha yako, ndiyo ulinzi tosha.
Amen. Amen.
Hakuna ulinzi zaidi ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatembea na mawe mfukoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanadanganywa, unatembea na mawe kwamba ndio ulinzi, wanakuambia weka kwenye nyumba yako, lakini wamemwacha Yesu ambaye ndiyo kimbilio, ndiyo mlinzi. Unaweka mawe halafu na adui anakugaragaza, kwa sababu Yesu ndio jiwe kuu la pembeni. Ukiweka jiwe sawa sawa, umefukia kokoto, ulikuwa unataka kujenga nyumba. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu anataka jioni ya leo aone kwamba neema yako inaendelea kukuishi ndani yako, kwa sababu ule mzigo ambao uliokuwa nao ndani ya moyo wako anataka leo auondoe, kwa sababu ndani yako kuna kizuizi, ndani yako kuna ukuta ambao umeshindwa kupenya na kumwona Yesu Kristo kwamba yeye ndio Mungu, yeye ndio mweza anayekushindia katika maisha yako. Unahitaji msaada wa Mungu jioni ya leo. Mungu yuko mahali hapa. Unahitaji kumjua zaidi Mungu kuliko kumjua mwanadamu ambaye anaweza kukudanganya kwa akili zako, akaweza kukuchota akili zako, alafu kamfuata yeye, kwa sababu neno la Mungu aliko ndani yako. Unaendelea kutumikishwa na shetani, unaendelea kutumikishwa na adui, anakufanya kwamba wewe umekuwa farasi ya kupeleka kwenye kazi yake, anakutumikisha adui kwamba unakwenda kumlimia shamba lake, wewe kwako kunaungua, kwa sababu ndani yako hauna ile nuru ya kuweza kujua kwamba mimi naishi vipi mahali hapa. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Yesu ili kwamba tuweze kujua hiki ni kibaya, hiki ni chema. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Amen.
Mema ya nchi, utakuwa na amani, utakuwa na utulivu, utaishi kwa kumtazamia yeye.
Amen.
Ile shida ambayo wewe ulikuwa kuweza kwa akili yako, yeye anakuwezesha kuitambua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini anasema ukikataa na kuasi, yeye ataangamizwa kwa upanga, kwa sababu umekataa sheria ya Mungu, na sheria ya Mungu ndio neno lake la kweli. Ukiliweka ndani yako, mambo yote yanatembea kwa sawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishika sheria ya Mungu ukaiweka ndani ya moyo wako, vile vitu ambavyo vilikusumbua, vilikuwa vinakutesa, vinaondoka, kwa sababu mwanaume ameingia ndani ya moyo wako. Alafu watu watakuona kwamba wewe ni mkubwa, watakusalimia, wataona kwamba wewe ni mkubwa, na kwa sababu Mungu wako yuko ndani yako.
Amen.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Unahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko mahali hapa, anasema yeye anakutoa mzigo wako. Kwa hiyo ukija na mzigo wako, yeye anakupokea. Lakini watu huwa hawapendi msaada. Anaambiwa njoo nikupe lifti, yeye